Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na nitazungumzia sehemu ya pili, yani ya mambo manne tusiyoweza kuyarekebisha tena. Jambo la pili ambalo kwamba hatuwezi kulirekebisha tena ni fursa baada ya kupotea au kupita. Dada zangu katika iman, fursa ni maisha, fursa ni faida, hata ikiwa yani uzito wake ni mdogo kiasi gani machoni mwetu, ni faida. Na fursa inaleta utiifu, inahamasisha ibada, inaongoza katika njia yenye mafanikio na kadhalika, inaelimisha. Dada zangu katika imani, yeyote miongoni mwetu aliye hai anapokufa, kazi yake inakuwa imekatizwa, tumaini lake limetoweka na haki yake ya kujuta inapotea. Na yeyote aliye na afya akiwa mgonjwa hatoweza kufanya ibada zake na shughuli zake za kawaida, na atatamani angelikuwa na afya atekeleze yale aliyoacha, lakini muda hautamruhusu kufanya vile. Dada zangu katika imani, Nabii Yusuf alayhi salam kama mfano wa manabii, akiwa na maumivu ya kutengwa na kudhulumiwa na ndugu zake na hata gerezani, yani alichukua fursa ya kuwalingania wafungwa wenzake gerezani kwa hikma na mawaidha mema, na Allah subhanahu wa ta'ala hatimaye yani akamuwafikia kwa hayo na akamnyanyua na kumpandisha daraja la juu duniani na akhera. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfano mwema wa kudumu na kuigwa katika kuchangamkia fursa kabla ya kupotea au kupita. Ni fursa ngapi dada zangu katika imani zimepita kwa wakati, yani tukikosa kuzitilia maanani? Mfano fursa ya ujana. Fursa ya ujana yani dada zangu katika imani hauchukuliwi kabla ya uzee. Fursa ya afya haijachukuliwa kabla ya ugonjwa. Fursa ya utajiri haichukuliwi kabla ya umaskini. Fursa ya burudani inapotea dada zangu katika imani kabla ya kazi. Na fursa ya kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani wakati haijakamatwa kabla ya kupotea, yani haijatiliwa maanani na kupewa uzito unaostahili. Fursa kadhalika dada zangu katika imani ya kueneza dini ya Allah wakati haijakamatwa au wakati yani haijapotea haitiliwi maanani kadhalika. Na fursa ya watu wa elimu haichukuliwi kabla ya kuondoka. Na fursa kadhalika ya kuwa na wajibu kwa wazazi wetu wakiwa hai haithaminiwi kabla ya vifo vyao. Dada zangu katika imani, fursa kubwa zaidi ni fursa ya maisha wakati yani haichukuliwi au haithaminiwi kabla ya kifo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, dada zangu katika imani, alikuwa akiwaeleza umma wake kuchunga fursa, yani opportunity, kabla hazijapotea, kama ilivyokuja katika hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua fursa ya mambo matano kabla ya mambo matano: ujana wako kabla ya uzee wako, afya yako kabla ya maradhi yako, mali yako kabla ya kuwa maskini, wakati wako wa faragha kabla ya kupatwa na shughuli, na uhai wako kabla ya kufa kwako. Haya yamepokewa na Imam Al-Hakim na Imam Al-Bukhari na wengineo. Pia dada zangu katika imani, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayetaka kuhiji afanye haraka kutekeleza ibada hiyo, kwani mgonjwa anaweza kuwa mgonjwa na mnyama aliyepotea anaweza kupotea na haja inaweza kutokea. Haya yamepokewa na Imam Ahmad na Imam Ibn Majah na imethibitishwa na Al-Albani. Dada zangu katika imani, itakumbukwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata utume hakuwa na mahali ambapo angeweza kuwafunza maswahaba zake dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kueneza Uislamu na da'wa. Na nyumba ya sahaba Al-Arqam bin Abi Arqam, yani ona sahaba Al-Arqam bin Abul Abul Arqam alichukua fursa ya kutoa nyumba yake iwe nyumba ya da'wa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa kituo cha kwanza cha utume wa Kiislamu. Hiyo dada zangu katika iman ilikuwa ni fursa iliyopatikana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nyumba ya sahaba huyu mtukufu Arqam bin Abi Arqam kuwa yani chuo kikuu cha kielimu na kuchukua fursa ya kuwaelimisha masahaba wake kuhusiana na dini ya Kiislamu. Kadhalika dada zangu katika imani, msimu wa Haji ulikuwa ni fursa adhim, yani fursa kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutumia katika da'wa, yani kufikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya moja kwa moja kwa kila aliyeweza kufikia. Wakati wa msimu wa Haji katika mwaka wa 11 Hijiria, mwaka wa utume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kundi la kwanza la kabila la Khazraj kutoka Madina liliingia katika Uislamu. Utajo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ulifika Madina, na katika mwaka wa 12 Hijiria, wakati wa msimu wa Haji, kulikuwa kadhalika na kiapo cha utii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu 12 kutoka Madina. Kwa hivyo Uislamu uliingia Madina katika mwaka wa 13 na ahadi ya pili ya utii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ijulikanayo kama Aqaba, yani ilikamilika kwa watu 70 wa Madina na akawabariki watu wake wote kutoka Madina. Dada zangu katika imani, asiyetumia fursa ya maisha yake miongoni mwetu na akaendelea kuwa mzembe yani atajuta sana na kuhisi huzuni mkubwa kwa fursa hiyo ambayo alipoteza. Atatamani kwamba ingelipatikana kwake tena ile fursa ili aweze kutumia vizuri zaidi, lakini haiwezi yani kuchukuliwa na wale ambao hawana akili fursa ile. Dada zangu katika imani, moja ya masahaba au moja ya sababu za kukosa fursa zinazoweza kupatikana kwa Muislamu katika maisha yake ni ile ya matumaini kwamba kitu bora zaidi kitapatikana kwake, au labda yani atashindwa na aina fulani ya kurudi nyuma na kusitasita na kupelekea kupoteza fursa muhimu yani ambazo angeweza kuzipata, kama wasemavyo wenyewe, anayechelewesha nafasi zaidi ya wakati wake ajue kwamba ataikosa. Dada zangu katika imani, Ibn al-Qayyim rahimahullah amesema iwapo mtu atapata fursa ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii, basi ni lazima awe na msimamo mkali katika kuichukua yani fursa ile na kuchukua hatua ya kufanya hivyo, na pia ni lazima ashindwe kuichelewesha hatua hiyo au kuchelewesha, hasa ikiwa yani hategemei uwezo wake na uwezo wake wa kuipata, kwa sababu lengo na lengo ni nadra sana Allah subhanahu wa ta'ala kumfungulia mlango wa kheri na asiichukue kwa kuweka kizuizi baina ya moyo wake na mapenzi yake, basi hawezi tena kufanya hivyo, kuwa ni adhabu kwake. Na asiyemwitikia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake yani watakapomwita, basi ataweka kizuizi baina yake na moyo wake na mapenzi yake, na basi hatoweza tena kufanya nini? Kuitikia. Yani baada ya hayo, haya yamethibitishwa dada zangu katika iman. O kauli hii ya Ibn al-Qayyim inapatikana katika Zad, kitabu cha Zad al-Ma'ad. Dada zangu katika iman, kuwathibitisha haya anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Anfal aya ya 24, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi war-rasuli idha da'akum stajibu lillahi war-rasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam anapokuiteni katika jambo la kukupeni uzima wa milele. Najueni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huingia kati ya mtu na moyo wake, na kwamba hakika kwake yeye tu mtakusanywa. Dada zangu katika imani, kwa toba Allah subhanahu wa ta'ala huwapa waja wake nafasi ya kutafakari hali zao na kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala upesi kabla hawajashusha yani hajawashusha yani kwenye mashukio ya unyonge na mateso. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuitumie fursa katika mambo yenye manufaa kwetu, na atujalie sote tuwe ni waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran jazila wa barakallahu fik.